Waharafu ayahu, na wakazibadilisha aya za Qur'an. Ya bi'sa martakabu, ni uovu mno wa kitendo walichokifanya baada ya mtume kuondoka Qur'an.
Katika madai ya kiongozi huyu wa Kishia Mirza Husaini Muhammad Taqi At-Tabarasi, anadai kwamba baada ya kifo cha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, masahaba walificha sura mbili zinazofahamika Suratul Wilaya na Suratul Nuraini. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi wa huwa asdaqu fi qawlihi inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Wa sallallahu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada ya rehema na amani kwa kiongozi wa umma huu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa mara nyingine tena nimekuja na mada adhimu sana, mada kubwa sana, mada pana katika kuelezea upotoshaji wa Mashia, fikra mbovu za Mashia, uongo wa Mashia dhidi ya Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika siku zilizopita kuna mada niliyoizungumza nyuma katika kuelezea historia ya kikundi hichi cha Mashia kinachojinasibisha na Uislamu, mwanzo wa kuibuka kikundi hichi, migawanyiko na mipasuko ya kikundi hichi mpaka kufika vikundi vingi na madai yao na viongozi wao. Klipu hiyo na imani imefika. Leo sizungumzie historia ya kikundi hichi kinachojinasibisha na Uislamu, bali na kuja kuzungumzia uongo na madai yao potovu dhidi ya Qur'ani ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mashia wote katika vikundi vyao na mataasisi yao na madarisi zao wanadai kwamba Qur'ani imefanyiwa taharifu, Qur'ani imebadilishwa. Na katika kitabu cha mwanawazioni wa Kishia anayefahamika kwa jina la Mirza Husaini Muhammad Taqi At-Tabarasi aliyefariki mwaka wa 1320 Hijiria, aliandika kitabu kinachodai kwamba baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam maswahaba walificha baadhi za aya za Qur'ani, wakaficha sura mbili katika Qur'ani na vitu vingine vingi sana walivyovificha. Katika madai ya kiongozi huyu wa Kishia Mirza Husaini Muhammad Taqi At-Tabarasi, anadai kwamba baada ya kifo cha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam masahaba walificha sura mbili zinazofahamika Suratul Wilaya na Suratul Nuraini. Hizi sura mbili ndizo Mashia wanazodai wao kwamba hizi sura mbili zilimteremkia Nabii sallallahu alayhi wasallam, lakini baada ya kufa kwake maswahaba wakaficha. Haya ni madai ya Mashia, madai potovu, madai ya uongo. Tunakwenda kutazama kitabu hichi na sura hizi. Nitakusomea sura zote hizi mbili kama wanavyodai Mashia na kurasa za kitabu chao, lakini kwanza tufahamu historia ya kitabu hichi ni ipi, ilikuwaje mpaka huyu Tabarasi akatunga kitabu cha kusema kwamba Qur'ani imefanyiwa tahrif, Qur'ani imefanyiwa nakiswa, Qur'ani imevurugwa. Ilikuwaje? Kitabu hichi kilichotungwa na huyu bwana Mirza Muhammad Hussein Taqi At-Tabarasi aliyefariki mwaka wa 1320 Hijiria. Kitabu hichi kikaja kuchapishwa mnamo mwaka wa 1298 Hijiria. Profesa Muhammad Al-Sudi aliyekuwa mkuu wa Wizara ya Sharia nchini Misri Alipoambiwa uwepo wa kitabu hichi kilichotungwa na huyu At-Tabarasi, kiongozi wa Kishia, alizungumza na mkuu wa Mashariki Brian, akamtumia kwenye simu. Alipomtumia kitabu hicho kwenye simu, kitabu hicho kikachapishwa na mwandishi wake Muhsin Fani Al-Kashmiri, yani mwandishi wa Muhammad Al-Sudi. Huyu Muhammad Al-Sudi ni profesa wa sheria za Kiislamu nchini Misri wakati ule. Alipopata taarifa ya uwepo wa kitabu hicho kilichotungwa na huyu Tabarasi, ndo akazungumza na kiongozi wa Brian Mashariki, akamtumia kitabu hicho kwa njia ya simu. Baada ya kumtumia, akakichapisha kitabu hicho. Kitabu hicho kinaitwa Faslul Khitabi fi Ithbati Tahrifu Kitabu Rabbul Arbab. Hichi ndicho kitabu kilichoandikwa na Mirza Muhammad Hussein Taqi At-Tabarasi, mwanachioni wa Kishia, katika madai yake potovu ya kudai kwamba Qur'ani ilifanyiwa taharif na Qur'ani ilifichwa baadhi ya mambo baada ya kuondoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akadai tena kwamba Qur'ani kuna sura mbili ambazo sura hizo ziliondolewa baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juu ya kitabu hicho kuna maneno yaliandikwa hapo yanayosomeka kama ifuatavyo: Kitabu latifu wa sifru sharifu wa yusamma bifasl khitab fi ithbati tahrifu kitabu Rabbul Arbab. Haya ndiyo maneno ambayo yaliandikwa juu ya kitabu hicho kilichotungwa na Tabarasi, mwanachuoni wa Kishia, kinachodai kwamba ndani ya Qur'ani kuna sura mbili ambazo ziliondolewa baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akazitaja sura hizo ni sura mbili. Sura ya kwanza anasema ni Suratul Wilaya na sura ya pili anasema ni Suratul Nuraini. Hizi ndizo sura mbili anazodai huyu kiongozi wa Kishia, na ndivyo yalivyo madai ya Mashia kwamba ziko sura mbili ambazo ziliondolewa baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na madai hayo, tuhuma hizo, wanawashutumu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio waliofanya kazi hizi. Ni fikira potovu sana ambazo zinatakiwa zipigwe vita na zipingwe sana, na si kuzikalia kimya, kwa sababu hawa watakuja kutuharibia vijana waliokuwa chini kuliko sisi au watoto watakaokuja baada yetu. Mirza Muhammad Hussein Taqi At-Tabarasi katika kitabu chake kinachoitwa Fasl al-Khitab fi Ithbati Tahrifu al-Kitab Rabbul Arbab anadai hizi sura mbili ambazo ni Suratul Wilaya na Suratul Nuraini, yeye ameziandika katika kitabu chake namna zilivyoteremka na namna gani hizi aya zilivyokuwa zinasomwa, yaani hizi sura mbili. Akaanza na Suratul Wilaya. Suratul Wilaya kwa madai yake anasema kwamba Suratul Wilaya ilikuwa ikisomeka hivi: ya ayyuhalladhina amanu aminu bin nabiyyi wa waliyyi alladhina ba'athnahuma yahdiyanakum ila sirata mustaqima nabiyyi wa waliyyi ba'dhuhuma min ba'dha wa ana al-alimul khabir. A'udhu billah. Hii ndiyo Suratul Wilaya ambayo inayodaiwa na Mashia kwamba iliondolewa baada ya kufa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, inayosema kwamba ya ayyuhalladhina amanu, enyi mloamini, aminu bin nabii wa walii, muaminini nabii na mlinzi, alladhina ba'athnahuma, ambao tumewatuma, yahdiyanakum ila sirata mustaqima, ili wakuongozeni katika njia iliyonyooka. Nabii wa walii, nabii na mlinzi, baadhuhuma min ba'd, inayosema kwamba ya ayyuhalladhina amanu, enyi mloamini, aminu bin nabii wa walii, muaminini nabii na mlinzi, alladhina ba'athnahuma, ambao tumewatuma, yahdiyanakum ila sirata mustaqima, ili kukuongozeni katika njia iliyonyooka. Madai haya yanapatikana katika kitabu kilichotungwa na Tabarasi, Kitabu kinachoitwa Fasul Khitab fi Ithbatu Tahrif Alkitab Rabbul Arbab, kilichotungwa na Mirza Muhammad Hussein Taqi At-Tabarasi aliyefariki mwaka wa 1320 Hijiria, mwanachuoni wa Kishia. Wanadai kwamba hii sura ambayo wanayoiita wao ni Suratul Wilaya, kwamba ni sura inayoelezea watu wawili. Mtu wa kwanza ni nabii na mlinzi. Kwa madai yao wanadai kwamba nabii aliyekusudiwa hapa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na mlinzi aliyekusudiwa hapa ni Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, kwamba ya ayuhalladhina amanu, enyi mloamini, aminu bin nabii wa wali, muaminini nabii na mlinzi, alladhina ba'athnahuma, ambao tumewatuma. Yaani madai yao kwamba hawa wawili wametumwa na Allah. Yani Jibril alipokuja alikuja na risala ya watu wawili, Nabii sallallahu alaihi wasallam na mlinzi wake Ali radhiyallahu anhu, ambao wanaitakidi wao kwa madai yao kwamba haya maneno yaliondolewa baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanasemaje? Alladhina ba'athnahuma, ambao tumewatuma, kwa madai yao, ambao tumewatuma, yahadiyanakum ila siratal mustaqima, ili kukuongozeni katika njia iliyonyooka. Haya ni madai ya Mashia, na hii ndiyo Suratul Wilaya. Kama hujawahi kuisikia Suratul Wilaya inayodaiwa na Mashia wote ulimwenguni, ndiyo hii Suratul Wilaya wanayodai kuwa iliondolewa baada ya kufa Nabii sallallahu alaihi wasallam, inayosomeka ya ayyuhalladhina amanu aminu bin nabii wa walii alladhina ba'athnahuma yahdiyanakum ila siratal mustaqima nabii wa walii ba'dhuhuma min ba'dha wa ana al-alimul khabir. Ndiyo Suratul Wilaya ilitengenezwa na nani? Na Tabarasi. Kitabu kimeundwa na nani? Na Tabarasi. Tabarasi ni nani? Ni kiongozi wa Kishia. Lini Mashia wamesimama na kusema kwamba At-Tabarasi si katika kiongozi wa Kishia? Lini Mashia wamesimama wakasema sisi Mashia hatuna tatizo na Qur'ani, tunaikubali Qur'ani kama ilivyo na tunaamini ndivyo ilivyoteremka? Lakini wao wanadai kwamba waharafu ayahu,
Waharafu ayahu, na wakazibadilisha aya za Qur'an, wakabadilisha mafuhum za aya za Qur'an. Ya bi'sa martakabu, ni uovu mno wa kitendo walichokifanya baada ya mtume kuondoka Qur'ani, baada ya mtume kuondoka duniani.
kwamba Qur'ani ilibadilishwa. Na sura nyingine ni Suratun Nuraini ambayo Mashia wanasema kwamba hii ndiyo sura namba 2 iliyoondolewa baada ya kufa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Suratu Nuraini inda Shia, wao wanadai, wao ndo wanadai kwamba hii Qur'ani ilifichwa sura mbili, Suratul Wilaya, Suratul Nuraini. Hebu sikiliza Suratul Nuraini inavyosomwa kwa madai ya Mashia. Kitabu hichi katunga At-Tabarasi, mwanachioni wa Kishia. Ya ayyuhalladhina amanu aminu binuraini anzalnahuma yatluna alaykum ayati wa yahdhiranakum adhaban yawmin adhim ba'dhuhuma min ba'd wa ana as-sami'ul alim innal ladhina yufuna bi'ahdi Allahi wa rasulihi fi ayati lahum jannatun na'im walladhina kafaru min ba'da ma aminu min qidahum mithaqahum wama a'adahum ar-rasul alayhi yaqdhifuna fi jahim dhalamu anfusahum wa asu wasiyata ar-rasul ulaika yasuquna min hamim. Inayosema kwamba ya ayyuhalladhina amanu aminu binuraini anzalnahuma yatluna alaykum ayati wayuhdhiranakum adhaban yawmin adhim, enyi mloamini ziaminini nuru mbili tulizowateremshia Tukikusomeeni aya zangu na kukuonyeni na adhabu ya siku kubwa. Ba'dhuhuma min ba'dha wa ana samiu darim innal ladhina yufuna bi'ahdi Allahi wa rasulihi fi ayati lahum jannatun na'im, kwamba na mimi ndiye mjuzi mwenye kusikia. Wale wanaotimiza ahadi ya Mwenyezi Mungu na mtume wake watakuwa katika bustani za neema. Walladhina kafaru min ba'da ma aminu binqidahum mithaqahum wa ma a'adahum rasul alayhi yakdhifuna fi jahim, wale waliokufuru baada ya kuamini wakavunja ahadi zao, Mtume ameahidi watatupwa katika moto wa Jahannam. Hii ndiyo Suratul Nuraini inayodaiwa na Mashia kwamba iliondolewa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni katika imani, washikeni watoto wenu kwenye masikio, msiwapelekeni kwenye madrasa za watu kama hawa wanaosema kwamba Qur'ani ilifichwa, Qur'ani iliondolewa baadhi za aya. Hawa si katika sisi, ni kikundi cha watu waovu ambacho kinachojinasibisha na Uislamu. Endelea kuwa nasi Shalba OnlineTV, tunayo mengi ya kujuza kuhusiana na mada nyingi kama hizi zinazoelezea upotoshaji, udanganyifu na kujinasibisha kwao na Uislamu hawa Mashia na si katika sisi. Yapo mengi sana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shalba TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.